Tarehe 23 Februari, wekundu wa Msimbazi Simba watashuka dimbani kukipiga na AL Ahly, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kocha wa Simba Didier Gomes huenda akawakosa nyota wake 8 wa kikosi cha kwanza katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambao kwa ujumla wake wamehusika katika mabao 12 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kati ya magoli 42 yaliyofungwa na Simba. Wa kwanza ni mshambuliaji mzawa John Raphael Bocco ambaye ana mabao 8 na pasi 2 za magoli. Bado hajawa fiti kwa kuwa anasumbuliwa na majeraha licha ya kuanza mazoezi. Mwingine ni Perfect Chikwende, ingizo jipya ndani ya klabu ya Simba kutoka FC Platinum, akiwa ametoa pasi moja ya bao katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Huyo hata kuwepo kutokana na kuwa nje ya mpango wa mechi za kimataifa. Wengine ni nyota 6 wa kikosi cha Simba ambao waliachwa Kongo kutokana na kile ambacho kimeelezwa kuwa mamlaka nchini Kongo iliwataka kubaki huko kwa uangalizi maalum kwa madai kwamba wana virusi vya korona, bado hawajawafiti. Wachezaji hao ni Ali Salim, Kenneth Juma, Erasto Nyoni ambaye pia ni beki Kilaka, kiungo Lali Bwalya, beki wa kati Ibrahim Ame, bila kumsahau kiungo mkabaji Jonas Mkude. Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amesema kuwa majibu yaliyotoka kwenye maabara ya taifa nchini Kongo yalionyesha kuwa baadhi ya wachezaji wana korona, ila walipopima na maabara nyingine walisema hawajaathirika na korona. Ndio maana Kenneth Juma na Lali Bwalya walicheza katika mchezo wa Simba. Manara ameongeza kuwa tayari wachezaji hao wamekwisha kurejea na wameingia moja kwa moja kambini na kuanza mazoezi. Mimi ni Shehani Mzaina, tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la TOKAZAMANI TV. Pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili kupata taarifa za mambo mapya.